Ya TADB kwa kweli mimi nimefurahishwa nayo, ni kwa sababu wameweza kuniwezesha na kupata magodauni kama haya. Imekuwa benki ambayo imeshirikiana na mimi, wamenisapoti na wamenisikiliza kwa uzuri mahitaji yale ambayo nahitaji na wamenipa kwa wakati. Mimi nilianza kama mfanyabiashara mdogo ambaye nilikuwa nauza chenga. Nilianza na kiasi cha shilingi 200,000. Lakini baadaye nilisogea sogea, baadaye ndo nikawa nimejenga godauni ambalo liko Isaka. Na baada ya hapo nikakutana na watu wa TADB benki. Nilivyokutana nao wakaniwezesha. Wameniwezesha, nimejenga haya magodauni makubwa na mimi nimeweka mashine za kwangu hizi mnazoziona, lakini pia nimeweka karasota. Kwao ninawashukuru watu wa TADB kwa kuniwezesha, lakini pia ninaishukuru serikali ya Mama Samia. Ninashukuru sana kwa kuniwezesha, kwa kutuwezesha sisi wanawake. Wakati nakutana na TADB nilikuwa na magodauni ambayo yalikuwa anaweza kutunza tani 200. Lakini kwa sasa haya magodauni yana uwezo wa kutunza tani 15,000. Kabla sijakutana na TADB, changamoto ambao nilikuwa nakumbana nayo ni mtaji mdogo. Kwa kweli nilikuwa nahangaika kwa maana ya mtaji, lakini pia changamoto nyingine ambayo nilikuwa naona ni ule utunzaji wa mizigo. Mizigo ikiwa ni mingi, tulikuwa tunahangaika mahali pa kuweka. Unaweza ukajikuta mpaka hata unaenda kwa jirani tena unakodi, lakini kwa muda huu haiwezi katokea nikaenda nikakodi kwa jirani, maana nina magodauni mengi ya kutosha. Soko langu mara nyingi huwa nauzia tu hapa hapa Tanzania. Lakini kwa sababu unakuta kuna watu wale ambao wanatoka nje ya nchi wanafika mashineni, wakifika mashineni wanachukua mzigo. Kwa hiyo huwa napakia labda kama ni Sirari, Arusha, Dar es Salaam, na watu wa nje wanapofika wanachukua mzigo hapa mashineni. Benki ya TADB kwa kweli niseme ni benki ambayo imeweza kutuvutia kwa kutuwezesha mitaji mikubwa ambayo sisi inatupa nafasi ya kufanya biashara. Lakini pia riba yake ni ndogo. Lakini pia tunarudisha kwa muda ambao tumekubaliana kwamba tumefanya biashara kwa muda mrefu alafu baadaye tunarudisha. Ninashukuru kwa sababu nina wanufaika wengi ambao wananufaika, wakulima wananufaika, lakini pia kuna wakina mama, lakini pia kuna vijana wengi wanaonufaika mahali hapa. Ninawashukuru benki ya TADB, lakini pia ninamshukuru Mama Samia, waendelee kutusapoti mahali pale tunapohitaji, waendelee kutusapoti. KilimoKinaBenkika.